Haya basi, mtazamaji, tunaendelea katika episode ya 27. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Kwa mara nyingine tena niko studio hapa nikifanya mambo hapa. Basi bila shaka nikiwa na imani ya kwamba burudani inakufikia vizuri kabisa. Ikiwa basi unaisikia sauti yangu vizuri kabisa, lakini picha pia unaiona ikiwa vizuri kabisa. Basi kilichobaki ni wewe tu kuongeza bando lako, kuhakikisha uko sambamba na mimi.
想在你世界里刻下我的印记，要用
Popote pale ulipo basi nikukaribishe sana. Je, uhali gani hapo ulipo? Mimi ni buheri wa afya. Bila shaka basi nawe utakuwa hujambo mtazamaji. Mimi basi si jambo. Ni matumaini yangu kwamba basi unaendelea vizuri kabisa na uko tayari kwa burudani.
遥远基地，
Tumeweza kuona basi katika chapter ama ukurasa uliopita basi ya kwamba binti ama Miss Ma akifunguka hisia zake, lakini pia kuelezea kidogo historia ya maisha yake, na tumeweza kujua nini ambacho kilitokea katika familia yao, baba yake na mama yake, mizozo iliyokuwa ikitokea. Ni kwa sababu basi Mshua amekuwa yuko busy sana na shughuli za kutafuta pesa kuliko kujumuika na familia. Sasa tunapoanza episode ya 27, utaona hapa pana binti mmoja ambaye utaweza kudhani labda ni Susha, yani yule shemeji ambaye ni demu wa Yang Li. Lakini mtazamaji, huyu si Susha. Huyu ni mgeni mwingine ambaye basi amewasili pale hotelini. Na binti huyu pia anatokea katika familia ambayo basi ni ya kitajiri sana. Kama ambavyo unaweza kuona alimchagua pia Xia Yuxing kwa ajili ya kupata mtu wa kumsaidia kubeba mizigo yake. Sasa baadaye wakawa wamekaa mtu na mdogo wake, akaanza kumpa story.
陪完倩倩逛街了，累死我了。
Kwa hiyo hebu nikuulize, imekuwaje baada ya kumaliza shopping?
他买
Lakini yule binti mbona ni binti wa ajabu sana.
直接刷卡，
Yaani yeye anafanya tu shopping alafu analipa kwa kadi.
世界了。
Hakika mimi siuelewi ulimwengu. Kuna watu wanaishi kitajiri sana.
对了，我听说
Alafu kuna kitu nimesikia.
父母从来不管，
Inadaiwa kwamba wazazi wa huyu binti hawamjali kabisa.
他总是生病，这
Alafu inadaiwa kila wakati huwa anapata maradhi, anaugua na anameza sana dawa.
感觉他我休
Basi Xia Yuxing akamuuliza Yang Li, kwani anaumwa nini? Sasa Yang Li anamwambia mimi mwenyewe sijui.
这没什么事儿了，你们
Naona sina kingine cha kukutuma, naweza kuondoka. Ni binti mdogo tu, yani kama vile form 3 fulani hivi. Unaambiwa anakaa kwenye hoteli ya nyota 5, anakula anachotaka, anafanya shopping anazotaka. Lakini pana kitu cha ajabu kuhusiana na huyo binti. Mara kwa mara huwa anameza dawa. Ndio umbea ambao Yang Li ni mtu wa michapo kwelikweli. Anajua kila umbea ambao unaendeleaga hapo hotelini kuhusiana na wageni, yani wale ambao wanakuja kulala na kuondoka. Sasa leo kabinti kakiwa kanakatiza kwenye corridor, Xia Yuxing akaona ni kinaso hapa. Sije ukakuta kanataka kanipeleke tena kwenye shopping zake zile. Mwamba akaanza kujificha. Amejibanza kwenye ukuta, hataki kuonekana. Sasa Lu Chenchen naye anatokea upande huo huo.
下一
Akasema, we Xia Xing. Sasa jamaa anamwambia kausha wewe.
我藏藏的干什么呢你？
Kumbe umejificha hapo.
我都不怕，你怕什么？
Sasa Lu Chenchen anamuuliza we vipi, nisiongee kivipi? Jamaa anasema usipige kelele basi.
啊，害我
Hatimaye sasa akajikuta ameshaonekana.
哎，
Ulikuwa unasemaje?
请问有什么需要吗？
Kumbe na wewe uko hapa.
陪我出去。
啊？
Aise, hebu twende tutoke kidogo.
哎，
Lu Chenchen kusikia hivyo akadata.
总要有个
Unatokaje na mtoto mdogo kiasi hiki? Mnakwenda wapi?
出去。
Sasa utachagua uende na yeye ama utoke na mimi leo?
你是陆真真，
Wewe ndo unaitwa Lu Chenchen eh?
你 是我的粉丝。
Labda na wewe utakuwa follower wangu nini, unanifuata Instagram. Wala mimi sikufuati kwenye mtandao.
天给你1000块，
Jana tulikubaliana kitu kimoja. Ikiwa huyu atatoka na mimi leo kwenda kufanya shopping, basi nitamlipa $1,000 kama tu motisha.
我选我，
We vipi? Kwa hiyo umekubali kwamba utaenda na huyu ama utaenda na mimi? Sasa jamaa ameshasikia mshiko.
选你。
Akasema acha nimchague tu huyu. Naona kidogo yeye upande wake niko salama.
别太自信。
Nafikiri ukiwa na pesa lazima ujiamini dada, eh?
嘿，
Hii huyu vipi naye?
行，
We Xia Yuxing, wewe umeamua kunitosa. Xia Yuxing akageuka kama hamjui. Miss Ma alipokuja baadaye akamkuta rafiki yake hapo kidogo akinengeneka.
想到你会有，
Sikutegemea leo Miss Liu umepigwa kumbo na katoto kadogo.
要你管。
Jamani, haina shida, mimi nitakusindikiza basi.
要不要我？
Tuende tukafanye shopping pamoja. Alivyosikia hivyo kuamini, akamwambia wewe unanitania ama uko serious? Binti anacheka kwa sababu mara kwa mara huwa anamkazia. Akamwambia mara zingine nakukatalia, lakini leo twende.
过，我现在
Basi, lakini mimi sihitaji kwenda kwa sasa.
那真是太可惜了。
Unatia huruma lakini saa zingine
跟我说，隔壁的那家夜市啊，
maana yake inaonekana ni kama unataka lakini ni kama tu unaona aibu.
还有一家超棒的臭豆腐店。哎，
Sasa amejikaza pale, hajui cha kufanya. Akasema basi sawa, ikiwa hivyo ndivyo ambavyo unataka.
虽然我现在吧，
Lakini pengine ningekushauri kitu kimoja. Leo siko sana kwenye mood.
个面子吧，
Na sioni kama ingekuwa vizuri pia kama umenishauri tutoke pamoja alafu nikukatalie.
这太过分，可爱。
Haya basi ndio hivyo.
我这小小的
Twende zetu, twende zetu.
请问姑娘，今天要去哪个商场？
Una uhakika kwamba unataka twende kufanya hii shopping pamoja?
医院。
Binti akamwambia nimebadilisha mawazo, nafikiri nahitaji kwenda hospitali kwanza.
哎，去不去喝下午茶？去哪儿啊？当然是去我们酒店了。我们酒店
Haya, sasa wakiwa katika kupiga piga story mtu na mshikaji wake, basi Miss Ma akamuuliza binti, haya niambie, mchana wa leo nataka kula kitu gani?
也太抠啊！
Nilikuwa na mawazo ya vitu vingi, sasa sijui nichague nini niache nini.
那你想想，姐姐啊，
Lakini na wewe mara nyingine naweza nikakosa kuelewa hata unachotaka.
去啊！
Sasa utaniambia unakuja unanifuata tunakwenda pamoja, ama unaanza kuniletea mapozi?
看着一下夏雨欣，
Mara nyingine sikuelewi kabisa Xia Yuxing.
很有道理。
Simuelewi kabisa Xia Yuxing. Sasa akiwa analalamika, bosi mtu Miss Ma akamwambia wewe twende zetu bwana.
啊，
就他那眼神，那气场，哥特萝莉差不多。
都去哪儿逛了呀？
Naona mmetafuta sehemu nzuri ya kutulia hapa.
去了医院，
Nakwambia hata hatukwenda tena kwenye shopping.
我觉得这小女生特别，
Tuliondoka hapa tukaelekea moja kwa moja hospitali.
人家肖子琪起码还选一选，她连选都不选，直接
Haka kabinti bwana kanachagua kitu kanakotaka.
医院，他就让我，
Sasa leo hospitali tumekwenda kule kidogo, akawapigia wazazi wake.
你 说奇不奇怪？
Hata mimi mwenyewe nimeshangaa sana.
简单，他呢就是一个缺乏关心的富二代孩子，装病求关注呢，不用担心。
Labda pengine kuna jambo ambalo linaendelea kati ya hako kabinti na wazazi wake.
确实挺难过的。
Mimi kwa kumwangalia tu namuona yule binti atakuwa na upweke mwingi sana.
那可不一定。
Lakini sioni kama kuna haja ya wewe kuonesha kujali kiasi hicho ikiwa umeshafanya shughuli zake.
很多高考考生考前都会出现一些心理问题。
Unajua, pengine labda ana msongo wa mawazo kutokana na mitihani ambayo inakuja hivi karibuni ya taifa. Ndio maana kako katika hali hiyo.
个 工作。
Akaja kijana mmoja ambaye anaitwa Han Yuan Bin. Huyo alikuwa ni ex wa Miss Ma. Anasema jamani, nimekuja hapa nahitaji kuonana na Miss Ma mara moja. Basi waliinuka wakaondoka pamoja, wakawaacha hao wawili wakiwa wamesalia peke yao.
俩以前在一起过，
Hao wawili inaonyesha walipendana zamani.
你没听说过一句话吗？
Sasa wewe hukuwahi kusikia kwa kuhusiana na stori yao? Hawa wanapendana na nilishakwambia hawataachana.
恩爱，
Yaani haijalishi hata kama wamekorofishana watapatana tu.
要不要？
Hivi hii ndio kusema kwamba unapenda sana mahusiano yao au nini?
闲得无聊。
Ah, mahusiano yao yananiboa tu.
现在酒店的情况就是这样，目前
Kulingana na hatua ama wakati tulionao katika hoteli, tuna mgeni binti mdogo ambaye huyu ni binti ambaye anatakiwa awe shuleni kwa kipindi hiki.
下周啊才营养水。
Sikutegemea kama basi mtaendelea kuwa naye karibu na kumsaidia kupata anachokihitaji.
我知道了。
Akaulizwa hicho ndo ambacho kimekuleta au ndo ambacho ulikuwa unanitaka nije tuzungumze?
如果是私事就不要说了。
Hebu usiongee kitu chochote kinachotuhusu mimi na wewe cha private. Tuzungumzie kazi tu.
态度吗？
Han Yuan Bin akaanza kulalamika, lakini mbona kipindi hiki umetofautiana, yani umekuwa wa tofauti sana?
可
Akamwambia mimi na wewe ni marafiki tu kwa sasa, sasa nimekuwaje tofauti? Nisingependa kuongelea issues binafsi wakati wa kazi.
因为老夫妻的事，
Najua ya kwamba umekasirishwa na mimi kuhusiana na mambo ya zamani.
如果你真的要这样认为，
Kama hivyo ndivyo ambavyo unafikiria basi umekosea.
说，也许你真的不了解我，
Mimi nina mawazo yangu tofauti.
我也并不了解你，
Inaonekana unijui vizuri.
才是我们真正分开的原因吧。
Na pengine pia haujui au unajifanya tu hujui kwamba kwa nini tumeachana.
怎么样？够浪漫吧？
这有什么的呀？也就在你们泰国，这叫浪漫啊？这也叫谈恋爱？
Wakati Lu Chenchen anauliza hapa kwa Xia Yuxing, wewe unaonaje ile kapo, unaionaje?
哎呦，味儿啊！
Basi Xia Yuxing si anampenda huyu dada, anampenda Miss Ma. Basi akaanza kuponda, kapo gani imepoa kama uji. Mara nyingine basi mtazamaji, ndio hivyo, wakati unapoachika ama kama hukupata nafasi, ukiulizwa chochote juu ya maoni ya upande wa pili utazungumza vibaya tu.
他只
Oya, vipi unakoelekea ni wapi?
才会被你利用。
Inaonekana kila unaponiona unapeleka pua yako ndani tu.
利用？
Mbona sikuelewi kaka?
你想太多了吧？
Kwani kwa nini unanifikiria hivyo?
来汇报工作的。
Nafikiri sasa na wewe unahitaji kuwa unakuja kuripoti kwangu kila unapoingia asubuhi kazini.
有朝一日，
Labda pengine siku moja itakuja kuwa hivyo. Lakini ndugu yangu, usije ukaja ukajutia baadaye. Ndio kusema kwamba wewe kama ex-boyfriend wake sasa ndo mmerudiana ama nini?
我就是好
Wewe sahau kabisa kuhusiana na swala la mimi na yeye kurudiana. Yaonesha wewe unavyovifikiria unadhani kwamba ndio hivyo, lakini haifanani hata kidogo.
进。
Anaambiwa ingia.
你不好好值班，过来干什么？
Wewe si ulitakiwa uwe katika majukumu yako ya kazi, kwa nini uko hapa ofisini? Akasema lakini hapa si ni kazini kwetu pia. Aya, sema unasemaje?
马总，你什么时候能把我从礼宾部调回来啊？
Hivi Miss Ma, ni lini ambapo basi utafanya maamuzi ya kunirudisha mimi katika idara yangu? Mambo mengi ambayo nayafanya sasa hivi nakosa hata kule kujiamini. Naomba basi unihurumie, nirudishe kwenye nafasi yangu. Akaambiwa sio swala la wewe kuniomba, ni mimi nitakapoamua.
无事不登三宝殿啊，大忙人。
Haujawahi kutaka kuwa karibu na mimi, pengine kuna kitu nataka mimi nikusaidie leo.
每分钟都在我眼前晃，
Siku zingine zote za nyuma si mimi nilikuwa karibu na wewe, tunakwenda kila mahali.
我连
Sasa siku hizi naona hatuonani kabisa.
说吧，什么
Wewe ongea bana, nenda kwenye point, unataka nikusaidieje?
菜啊？
Labda ngoja nikisie. Inaweza kuwa ni kitu kinahusiana na Xia Yuxing ama?
我真是，你们为什么东跟夏雨晴
Yule jamaa bwana simpendi kabisa.
哪
Huyu Xia Yuxing sijui ni jamaa wa wapi.
这没有背景？
Kwa nini unasema hivyo? Inaonekana ni mtu fulani hivi kama anatoka kwenye maisha fulani hivi ya kujiamini sana. Sijui imewezekana vipi akaweza kubeba moyo wa Kai.
夏雨行，挺可爱的呀。
Xia Yuxing. Mimi naona mbona ni mtu mzuri sana.
啊，我觉得
Halafu sio hivyo tu. Nadhani ni mtu ambaye anafaa kufanyika kuwa rafiki.
很快，夏雨行就跟我姓了。
Nadhani Xia Yuxing atakuwa mpenzi wangu hivi karibuni.
我跟你说啊，昨天我跟他表白了。
Halafu unajua kwamba tayari nimeshamwambia hisia zangu, lakini yeye ndo bado hajanifungukia.
嗯。
Umemwambia hisia zako? Binti akasema ndio.
陆珊珊，
Wewe Lu Chenchen, mbona sikuelewi? Unanitania ama uko serious?
作为我的绯闻前男友之一，你现在这个表情，我可以理解为无奈、
Kwa jinsi ninavyokutazama na habari hii ulivyoisikia, ghafla tu na kuona umebadilika. Wivu ama ndio kusemaje sasa?
啊，那我祝福你。
Hapana, tena nikutakie kila la heri basi.
还好，这样的话，
Kwanza naona hivi ambavyo umeamua kufanya ndio afadhali.
天真。
Uniache mimi na mpenzi wangu.
你怎么把问题想的那么简单啊？
Wewe acha kujirahisisha wewe.
可 爱打夏雨行的主意呢？
Wewe unadhani kwa nini Xia Yuxing, kwa nini mpenzi wako Kai amempenda Xia Yuxing? Eti Yuan
发现
Hivi haujaona kama tangu wewe umuone Kai, Kai amebadilika sana?
这以后只跟夏雨行一个人有肢体接触，
Mara kwa mara anapenda kuwa karibu zaidi na Xia Yuxing na anapenda kumshika, lakini hataki wewe umshike. Mara nyingine wanashikana mikono wakitembea.
碰他一下就跟要了他。
Mimi mwenyewe nikimsogelea au kumgusa tu ni tatizo.
哎，你说他
Hivi usikute yale mambo ya uvumi uvumi kuhusu mahusiano yao ni ukweli?
Wewe usithubutu kuzungumza tena hivyo.
可能啊，
Haiwezekani wala haiko hivyo.
阿凯绝不可能喜欢上他的。
Kwanza Kai hawezi kumpenda na hata kama ampende yule jamaa.
怎么还生气？
Akamuuliza vipi tena, mbona ghafla umekasirika?
那么容易生气啊？
Mbona unakasirika haraka sana nikisema chochote?
别说，
Haya basi, keti, keti, usikasirike.
一点儿都不好玩。
Yaani unakuwa saa zingine uko serious mpaka hata ufurahishi.
好吧，
Haya basi, ngoja nikwambie kitu.
夏雨行呢？
Ukweli ni kwamba Xia Yuxing ni mtu mcheshi sana.
我要是你呢，
Kama mimi ningekuwa wewe, ningethubutu kuhakikisha namwambia Kai kwamba nataka kuwa naye.
高高在上，
Tatizo wewe una kiburi na hupendi kujishusha.
还是一个可以陪客人逛。
Wewe unadhani labda pengine ukijionesha hivyo mtu wa hadhi sijui vitu gani, ndo wanawake wanavyopenda hivyo. Wanawake wanapenda watu wenye uchangamfu, watu wakarimu. Haya, tunarudi kwa kabinti kadogo ambako ndo sasa ndio habari ya mjini katika hoteli za JR, hoteli za JR za nyota 5. Kabinti kanajiachia kwelikweli, kanakula maisha, pesa ya wazazi wake kanaitafuna. Sasa hapo katika dimbwi la kuogelea palikuwa na mtu mmoja anasinzia sinzia. Binti alikuja amevaa vizuri kama mtu anayetaka kuogelea. Sasa tazama jinsi alivyoingia kwenye maji, hata ukimwangalia tu unaweza kuelewa kwamba huyu mtu hajui kuogelea. Wewe mjinga, mbona ulikuwa upokei simu yangu? Sasa ndo uniite univute kwa nguvu hivi?
杀了。
Oya, mimi nataka nikupe story. Yule dada, yule binti mgeni yule alikuwa anataka kujiua. Alikuwa anataka kujiua.
不过发现了
Akauliza vipi, anaendeleaje kwa sasa? Akaambiwa sasa hivi anaendelea vizuri.
也不知道。
Na inavyosemekana wazazi wake mpaka wameshtuka, wamekuja haraka sana.
就
Ndio yale yale watu wanapigiwa simu kwa ajili ya kuambiwa habari za dharura. Unajifanya upokee, uko busy na mambo yako, baadaye unakuja kupiga, oh bwana alikuwa kwenye pikipiki. Pokea simu wewe. Sasa jamaa akamwambia, kwa hiyo unaniambiaje?
别出来。行，你先。
Ngoja tuende tukamueleze Miss Ma basi hii habari. Haya, hizi ndio habari ambazo basi zilikuwa zimewafikia na hatimaye hao ndo wazazi wa yule binti.
李斌，我叫夏
Jamani, mimi naitwa Xia Yuxing.
张。
Naombeni samahani kwa kuwasumbua. Miss Zhang kwa sasa anaendeleaje?
李斌为何来询问我女儿的消息啊？
Huyu ni nani na kama nani anatuuliza kuhusiana na binti yetu? Kwani ina maana wewe ulikuwa wapi wakati binti yetu anazama? Sasa hapo wazazi wakaanza kumletea noma.
我们马总一时有时间来不了，我是按
Kwa kweli mimi nimekuwa karibu sana na Miss Zhang, binti yenu. Mara kwa mara nimekuwa nikimsindikiza katika shughuli zake hata hospitali.
这么大的事儿，
Lakini hii ni hoteli ya nyota 5.
一个李斌出面，
Sasa habari hizi zinatufikia sisi kwamba binti yetu amepatwa na shida kama hii.
那他进
Hii maana yake nini? Binti akatokea huko, jamani mwacheni.
你怎么什么人都交？
Kwa nini unafanya urafiki na wahudumu wa hoteli wewe mpumbavu wewe?
的工作义务为我服务
Baba ni mkali balaa. Jamani huyo si tu kama ni mfanyikazi, amekuwa akinisaidia mimi katika mambo mengi sana.
吧。
你叫夏雨晴是吧？
Kwa hiyo wewe ndo unaitwa Xia Yuxing.
如果 受到任何的伤，
Sasa kama ingalikuwa binti yangu amefia kwenye yale maji ungeniambia.
找你问责。
Maana yake wewe ndo ungeanza kuwajibika. Au unasemaje mke wangu? Mke wake akatikisa kichwa, ndio.
啊，那
Kwa hiyo jamani, ndio kusemaje sasa mnaondoka yani kwa jinsi hii hatujaelewana?
教养的老师，不过
Wewe liache hili kwa walimu wa binti yangu watalishughulikia. Ajali kama hii haifai kutokea tena. Hebu tuondoke mke wangu.
你进来吧。
Kabinti kalikuwa kamebaki huko ndani, kakamuita Xia Yuxing, ingia. Unaambiwa hapo hotelini binti anahudumiwa na wahudumu wawili peke yake. Basi aliwaruhusu wale wahudumu wengine wote kuondoka ili kusudi abakie hapo na Xia Yuxing.
青青有什么想不开？
Sasa wewe mbona nikikuangalia mbona uko mzima kabisa? Au wewe unajaribu kufanya kitu gani?
是，其实
Sasa nimeshaelewa. Kwanza hakuna haja ya mimi kujadili chochote hapa. Wewe umechoka kuishi eh?
不能重来。
Unataka kufa si ndio?
你以为我是自杀？
你不是？
当然不是了。
Binti akamuuliza, wewe unadhani mimi nilikuwa najaribu kujiua? Ningetaka kujiua si ningeshafanya hivyo.
样子，
Mimi nilitaka nione kama wazazi wangu wananijali.
我发烧，头脑也不是很清楚。
Sasa Xia Yuxing baada ya kusikia hiyo habari akamuuliza, umesemaje?
你还去游泳？
Kabinti kakaanza kupotezea ile story.
一个人都没有，你知不知道有多危险啊？
Hivi unajua vitu unavyoongea wewe ni vitu vya kitoto sana. Kama hakungekuwa na mtu pale ingekuwaje?
马总，你
Miss Ma, vipi? Mbona uko hapa? Vipi huyu binti anaendelea?
没事儿，
Wala usijali, ni mzima na anaendelea vizuri tu. Wazazi wake wameshafika hapa na mambo yote yanaendelea safi.
走了。
Na wameshaondoka pia. Wameondoka?
哎，
他这父母也太心大了吧！
Hawa wazazi wa huyu binti ni watu wa aina gani? Yaani ndio kusema kwamba wameshamaliza na kuondoka, wameondoka. Binti akapiga simu moja tu.
你父亲突然间抽搐，
Habari. Sasa Miss Ma, nataka nikuulize jambo moja.
现在 就过来。
Hivi unajua ni nini ambacho kinaendelea huko? Binti akasema hebu ngoja nikimbie mara moja. Sasa Xie Yuxing, tutaonana baada ya muda. Hebu hakikisha unamtazama huyu binti na ikiwezekana anachohitaji umpatie.
你很担心他吗？
Inaonekana unamjali sana huyu dada eh?
他不让我
Yaani amesema tu hivyo na kuona umeshabadilika tayari. Hapana, kila kitu ambacho unaona anafanya hapa kina sababu yake.
感觉除了我之外，
Nakuelewa.
每个人都有在乎他的人。
Napenda kuona watu wengine wakionyesha kuwajali watu wengine ambao ni wa karibu yao.
没，
Hata sioni cha maana hapa.
去吧。
Sikia nikwambie, hebu pumzika kidogo. Acha mimi niende kwenye shughuli zangu. Akaulizwa utarudi wakati gani? Nitarudi muda wowote. Daktari alikuwa akiendelea kumpima mzee.
突然发生变化，有苏醒的迹象。
Naona kama baba yako anaonyesha dalili za kuamka. Mzee kweli bana alikuwa anaonekana ana dalili kama za kuamka. Binti alimwahi mzee haraka akamkamata mkono. Baada ya kuona mzee basi alikuwa anapambana sana kuinua kidole chake, binti akaanza kuona mapicha picha yake. Anaona huyu daktari akiwa anakomaa katika kuhakikisha anaokoa maisha ya huyu mzee, lakini sura yake inakuwa kama vile inatisha kidogo.
马小姐，
Basi ile hali ikampata kwa mara nyingine, binti akawa amepoteza fahamu pale kitandani. Baadaye basi alipelekwa kupumzika akiwa peke yake, na baadaye anaamka, basi daktari hakuwa mbali.
虽然我不知道原因，但是我
Sikuwa naelewa hata nini ambacho kimekupata, manake nikikuangalia afya yako iko sawa tu.
这样是很不正。
Ni nini? Unapata labda maumivu ya kichwa au ni kitu gani kinaendelea?
该停止工作的人，
Nadhani ni wewe unayetakiwa uache kabisa kazi ya kumwangalia baba. Leo binti ameamua kunyoosha maneno. Alimuona huyu daktari ni kama vile anamsaidia mzee yule kupata kupumua.
我工作离开我爸爸。
Nadhani hebu achana kabisa na kazi ya kumhudumia baba yangu na ukusanye virago vyako uondoke kabisa hapa hotelini. Tena uondoke sasa hivi. Daktari alishangaa kidogo hii kauli. Akamwambia basi nakushukuru, acha niondoke. Yaani hata kujitetea hakutaka kujitetea.
你没
Xie Yuxing anakuja anamuuliza vipi, unaendeleaje? Umepata tena kizunguzungu? Binti anamwambia kwa sasa hivi najisikia vizuri tu. Kabidi aketi pale, anataka mchapo. Nini kiliendelea? Sasa anamuuliza hebu niambie nini kilitokea? Mbona ghafla tena umeanza kuumwa na kichwa? Wewe naye nimeshakwambia niko sawa.
有件事情帮我去办一下。
Kuna kitu naomba unisaidie. Jamaa akauliza kitu gani?
那 个李医生，
Naomba umchunguze huyu daktari, anaitwa Dr. Lee. Naomba umchunguze. Ameondoka muda huu tu, naomba umchunguze.
医生吗？
我知道。
Naona kuna kisingizio ambacho sikielewi, nataka kuelewa vizuri. Chunguza kuhusiana na huyu daktari, nataka kumjua yeye ni mtu wa namna gani.
好好，这事儿
Basi kijana akamwahidi akamwambia sawa, nitafanya hivyo.
啊，
Naomba tafadhali pumzika, mimi acha nikaendelee na kazi ulionipa. Haya mtazamaji, basi tumekomea hapo katika episodi hii. Bila shaka umeweza kupata burudani ya aina yake.
职业。
Tutakutana katika episodi ya 28 ambayo basi ina mwendelezo na picha halisi kuhusiana na nini ambacho kitaendelea kuanzia hapo.